Oya niaje niaje, welcome back to PermianTV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Wakadinali na Nyashinski. Kiplani, Wakadinali wanakuanga na beef na Nyashinski. Of course tunajua Nyashinski ni GOAT na one of the most intelligent rappers in Kenya. Ya, na pia Shinski ni way older than any member wa Wakadinali. Nyashinski ametoka kwa era ya Kapuka na Genge, kina Calif na Ogopa DJs. Of course nimesikiza catalog ya Kleptomaniax, hata ile ngoma yao ya kwanza ilikuwa inaitwa Freak It. Ya, na pia majuzi nili review ile Showman Residency ya Nyashinski. Anyway, enough of that. Nilikuwa na layout hiyo point ya respect the GOAT. Yeah, but Wakadinali wanakuanga na issue na Nyashinski. Ilianzanga na Scar kwa ile ngoma inaitwa Kovu. Kuna hila inalisemanga that ambia Nyash tumemwaminia basi, lakini tukishampoteza hakuna comeback ingine. Ebu tusikize hii part.
Pia Nyash tumemwaminia basi, lakini tukishampoteza kuna comeback nyingine.
Then later Sewersydaa akarusha subliminal ingine kwa ngoma fulani inaitwa Vile na Wawasha. Ni track fulani iko kwa ngoma ya Victims of Madness 2. Uncle Trench alisemanga that Nyash matako wewe, stay away from Mike, unafanya akuwe tu mwere.
Nyash matako wewe. Stay away from mic, unafanya kwetu mwere. Hakuna kupinpoint hapa, forward tu ni mbele.
First Scar, then Sewersydaa. It seems wako na smoke na Shinski. Si wote tunajua Shinski si unpredictable, as in ni msanii versatile na mtalented as fuck. But Scar ndiye anakuanga na smoke na Nyashinski sana. Hata kuna interview alifanyanga na Chaxi, alikuwa anasema that Shinski ni mkali but hafanyi hip hop hardcore kama yao. Ati kucompare Wakadinali na Shinski ni kama kuweka dem kwa marapa. Hebu tucheki hii video ya Scar.
I'm just thinking about maybe semi rappers wenye wako in the game saizi. Umesikiza Nyashinski's new album, Lucky You?
Ah, sijasikiza bado.
Nakuuliza cause umemention mara kadhaa in your songs.
Sija mention mara kadhaa bana.
Umemention.
Sija.
Sikia, ulisema sasa unaenda kutake back. Kwanza unakumbuka hata verse tulikuwa tuna rap, ulikuwa unasema wana compare Bass na Shinski. Hiyo ni one. Haya, the second time umemention ni kwa Kovu. Ulisema Nyash tumemwaminia lakini tukimpoteza kuna comeback ingine.
Maanisha namsikia.
Hiyo ni twice. Lakini umemention, so yuko kwa rada.
Na mention. Nyasha na rap ama anaimba? Unajua ni swali mimi naweza taka pia wewe, hebu nikuulize. Nyasha na rap ama anaimba?
Domani ana rap ama anaimba?
Si ana rap?
Nani huimba kwa hooks zenu saa zingine?
Ah, Domani is the best. He's one of the best hook masters in this whole world.
So ana rap ama anaimba?
Ana rap. He's a rapper.
Lakini pia anaimba.
Anaweza imba. Sasa unataka kuniambia J.
Anaweza imba, eh.
Cole anaimbanga juu yeye huimba?
J. Cole is a rapper, yeah.
No, he's a rapper. No, he's a rapper, unaona? Lakini Nyash venye ana push mziki yake, msee, hatuwezi mweka in the same category na Scar, hatu useme Scar, useme Johnny Vigeti, useme Abbas, useme unajua tena useme Nyash. No, wapo umeleta msichana tena.
But wasichana ni poa, bro. Wasichana, eh.
Ah, unapata Kenya na kushow.
Mimi na get kenye nasema.
Yaani umefanya nika vitu zikakuwa hivi na vitu zilikuwa ngumu.
Ni venye tu nataka mimi napenda wasichana lakini so
Unanipata. So what I'm saying is, Nyash ni mnoma, lakini most of his songs haja concentrate sana na hip hop na kurap venye si tuna rap. Manzo unajua sisi tunafanya kitu yenye wase wengi wana yenye it's obvious I make hii mse yote do.
Yeah.
Unanipata? It's so obvious that si tunafanya hardcore music na tunaipatia numbers. Hebu niambie mse yoyote Kenya anafanya hardcore music na ana get numbers. Hakuna. Tafuta hii Kenya, no one. Hebu niambie msee yoyote anafanya hardcore music ka sisi. Wewe mwenyewe umesema unaogopanga hata kuja mtaa yetu. Hebu niambie msee mwingine.
Na ni muziki tu.
No, just tell me any other rapper mwenye ana make numbers even on YouTube. Unaona? Na anafanya hardcore music. There's no one.
Yeah, marapa hawatakangi kusikia Shinski akijiconsider kama the best rapper cause huwa na mix styles. Nimesikiza catalog ya Shinski and he's more of a melody rapper but akona bars na pen game yake pia ni noma but si hardcore. Na by the Nyashinski ali reply Scar kwa ngoma fulani inaitwa Night School kwa EP inaitwa Good Old Days.
Kuna hii line alisema that ulisema siwezi rudi, si unafaa uapologize. I did it once, did it twice. Yeah, hebu tusikie hii part.
Ulisema siwezi rudi, si unafaa uapologize. I did it once, did it twice, yo stature minimize.
Yeah, aliambia Scar ati comebacks ni his thing. Yeah, lakini Wakadinali si wa kwanza kuwa na issue ya Nyashinski kujiita the best. Unajua comeback ya Shinski vile alitoka majuu, alidrop ngoma inaitwa Now You Know, akasema hata niwache mziki miaka 50 nikirudi bado na wacrush nyinyi. Then akadrop ngoma fulani inaitwa Aminia, akasema that iko watu husema hata heri ungekwamia Ulaya, umerudi wasanii wakaanza kuambiwa retire. Vile Octopizzo alionanga hivyo akasema that Nyashinski si rapper, ati anaimba, of which ni ukweli, Nyashinski ni rap singer. Hebu tucheki hii interview ya Octopizzo.
Msana imba, huwezi ni compare na msana imba ma. Mimi ni rapper buda. Buda mimi ni rapper man. Wacha nianze kuimba alafu sasa tuanze kucompare. Ngoma yangu next pia mimi nitakuwa naimba. Octopizzo nasikia unachocha. Juzi umetoka.
Ya hata OG hiyo time alitoanga diss freestyle kwa Nyashinski, akasema that ameresurrect careers za marapa wenye walikuwa wamededi majuu. Alikuwa anarushia Shinski hizo shots 8 years ago. Hebu tucheki hii freestyle ya Kali.
Nilisema the more atabonga juu yangu, the more mi ndapata hizi pesa waone. Rap ilikuwa imededi before nikame, na yes ndo medicine ya Esther Wahome. Nimeresurrect career za marapa alikuwa amededi majuu. I guess I unaweza nita icon bitch. Mi na wewe hatuwezi kuwa the same nigga. You overrated like an iPhone 6. Talanta si ujinga, why force it? Alasi umdhia na dai kofe. Marapa si uzima sai wote. Achanga kunipima haitose. Nilisema nita blow wakadai z. Imani yangu nikawekelea kwa Kristo. Sidi nilikuwa na slang walidai free. Jogoma zangu hazikuwa za disco. Kazi siku hizi ni kustand tu kwa IG. Nikipopisi beleana kina Rick Ross. Nimechukulia rap kama Tai Chi. Na ngumi zangu pia ni za Klitschko. Jimmy Gait alikuwa analia machozi. Akida venye wa Kenya wanga wachokozi. I told the nigga bro, you don't gotta cry fam. That's just how it is huko Nairobi. Kama unafanya mziki, make sure umeweka hiyo mtaa yako ndani. Kama ni bono unavaa hizo dashiki, make sure pia umevaa bra hapo ndani.
Yeah, but later Nyashinski na OG walikuja kuwork pamoja wakafanya ngoma kadhaa. Kuna ngoma inaitwa Sifu Bwana, kuna ingine inaitwa Ting, Risk na ingine inaitwa Jitu. Yeah, na by that before nisahau, Nyashinski pia alirushianga Octo Subliminal kwa hii EP inaitwa To Whom It May Concern. Kuna ngoma inaitwa Bluff. Kuna line alisemanga that naona kuna rapa aliisha ako bitter anatweet wasanii watalan. Silly him, calm down, Buda mini shin, been him since the beginning. Yeah, hiyo shot ilikuwa ya Octopizzo. Hakuna rapa aliisha na anapenda kutweet, huyo ni Octopizzo. Yeah, anyway, Nyashinski ni mnoma but anatusaliti wasee wenye tunapenda hip hop. Anafaa tu consider bana. Yeah, na by that nikimalizia, majuzi Scar na Andrew Kibe walikuwa na interview pale Radio Generation na Scar aka announce that very soon Wakadinali, as in Scar, Domani na Sewersydaa, kila msee ata launch his solo album. Can't wait kusikiza album ya Munga akiwa one man na ya Sewersydaa pia na ya Scar. As in siwezi ngoja kusikiza album solo ya kila msee, but najua wamefuture wasee huko ndani. Yeah, anyways, ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.